Miaka 120 Musa akafariki, roho ikarudi mbinguni, mwili ukabaki. Bwana Yesu asifiwe. Ukomo wa Musa wa utawala ukaisha, ukaanza utawala waliyemfuatia Musa aliitwa Joshua. Joshua naye akatawala. Ulipofikia mauti, ile roho ikaondoka ikaenda mbinguni. Ukomo wa utawala wa Joshua ukaishia pale, akashika aliyeshika pale, nafikiri ni Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukomo wao ulikuwa unaamliwa na mauti. Mauti ilipokuwa ikiwafika, wanakuwa na mwisho na ukomo wa utawala hapa duniani. Na wengine wote kina Daudi walikuja wakakaa, wakawa ni watawala, ni wafalme. Siku mauti ilipomkuta Daudi, roho ikaondoka, utawala wa Daudi ulikoma, kwa sababu mauti ilikuwa ina nguvu ya kuweza kukomesha utawala wao hapa duniani. Utawala wake ukakoma, ukaanza utawala wa mtoto wake aliitwa Suleiman. Na Suleiman akaendelea kutawala. Biblia inatuambia Suleiman siku naye alipokufa, alipokutana na umauti tu, ukomo wa utawala wake ukaisha. Akatawala huku Yuda Rehoboam na huku Yeroboam. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ukomo ambao ulikuwa unaletwa na mauti. Yesu Kristo ukomo wake au kukomeshwa na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu tunaenda kumsherehekea birthday ya kwake. Alipokuja akaishi duniani, tukamuona ndiye nabii. Wengine walimuita nabii, wengine wakamuita nani. Waliopata neema wachache ya kumfahamu wakajua ya kwamba huyu ni Masihi. Akawa na nguvu za utumishi wakati ule. Wale wakamuua wakiamini ya kwamba tutakapomuua tumekomesha uyesu wake, umasihi wake. Na wakujua ni kwamba wanampanda badala ya kumzika. Alivyoshuka kuzimu, kumbe kumuua walikuwa ni kwamba wanamsaidia kumpiga teke, kumpeleka pale ambapo wao ndo aliko na store ya vitu vyao vyote, wakampeleka kuzimu. Nilifundisha hilo. Akaingia kuzimu, akawavuruga kule, akashinda kuzimu, akarudi. Aliporudi duniani akaendelea kuwa na nguvu, akafanya baadhi ya maajabu mengine kwa siku 40 alizokaa duniani hapa tena baada ya kufufuka. Baada ya yale akapaa mbinguni, akaendelea kutawala. Kwa hiyo ukomo wa Yesu haukuwa au kukomeshwa na mauti kama wafalme waliotangulia, kama manabii waliotangulia, kama mitume waliowahi kuwepo. Ukomo wa Yesu uliendelea kutawala milele kwa sababu mauti haikuwa na nguvu ya kuweza kukomesha utawala wake. Mathayo 28:18 tunaujua, ambayo ni mistari ya utume mkuu. Yesu anawaambia baada ya kufa na kufufuka, akaja akamwambia wanafunzi wake. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Baada ya kufufuka akamwambia, sasa nimerudi. This time nimepewa mamlaka yote mbinguni, nimepewa na duniani nimepewa na kuzimu nimepewa. Ukisoma Ufunuo 1, ukisoma Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18, unaona hata kuzimu anasema na aliye hai, akimaanisha Yesu Kristo, nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, na hata funguo za kuzimu na mauti ninazo mimi Yesu Kristo. Kwa hiyo hii roho yangu inatawala milele. Wakati ule ulikuwa ukija ukasema Musa amenituma, watatii kwa sababu sio wewe, ila agizo limetoka kwa Musa ambaye alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mkuu wa kipindi kile. Kwa hiyo utapewa kile unachokitaka kwa sababu agizo limetoka kwa mkuu anayetawala ni Musa. Baada ya Musa kufariki, ungeenda kwambia Musa amenituma, angekwambia who is Moses? Kwa sababu hana mamlaka tena duniani. The same applies kwa wengine. Wakati wakina Daudi wanatawala, ungekuja ukasema rais amenituma. Rais nani? Daudi. He, rais Daudi ndio kakutuma. He, utafanyiwa kile kitu ambacho unataka wakifanye, si kwa sababu ni wewe, ila kwa sababu rais anayetawala ameagiza, ndiye aliyekalia kiti kwa sasa. Kwa hiyo alikuwa na mamlaka ya kufanya chochote kile. Baada ya kufa, hata ungesema vipi hawakusikiliza. Sikiliza, baada ya Yesu kuja duniani Akatawala, akaondoka, roho yake yeye Yesu bado anayo mamlaka tofauti na wale wengine waliotangulia. Kwa hiyo mpaka Yesu baada ya kifo chake, kupaa kwake, bado tunatumia jina la Yesu kwa sababu alijaja jina jingine sasa ambalo huyu mfalme atakuwa na mamlaka naye ya kutawala badala ya Yesu. Hata wafalme wa leo wa dunia wote watapiga goti mbele ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuliye naye roho yake si ya kawaida, maana alitawala na anatawala ever and ever, hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale aliyoyafanya Yesu kipindi kile akiwa hai hapa duniani, akiwa katika mwili, bado yanaweza yakafanyika hata sasa, ila tu ni ndani ya yule aaminie. Viwango vyetu vya imani ndivyo vitakavyoruhusu kiwango gani cha Yesu. Ndilo bomba letu la kuweza kuruhusu ni kiwango gani cha Yesu Kristo tunataka kifanye kazi katika eneo husika. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wenyewe bado kila siku tunaishi maisha ya kusoma neno, kumtafuta huyu Yesu, kufunga. Kwa nini? Tunachokitafuta bado tunamtafuta huyu Yesu ni nani? Kwa sababu ninavyomsoma kwenye Biblia na jinsi ninavyoweza kumwapply katika maisha ya kawaida, ninaona bado ninamruhusu kwa kiwango kidogo sana. Kama Yesu ni 100%, yumkini mimi bado namruhusu kwa 1% au 2%, kwa sababu naona zile 98 bado hazijafanya kazi vyema. Na kwa nini hazifanyi kazi? Kiwango changu cha imani kinachoweza kuruhusu uwezo wa Yesu bado ni kidogo. Ila the more unavyozidi kujenga kiwango chako cha imani cha kumjua huyu Yesu, huyu Yesu ni live, huyu Yesu anaishi, huyu Yesu yupo. Mimi siji hapa kwa ajili ya nini, nakuja kwa sababu Jesus is life. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango unachomwamini ndio kiwango atakachotumika katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anatawala milele. Na sisi tunapookoka, Biblia inatuambia anaingia ndani yako. Unamchukua, anaingia ndani yako. Kwa hiyo kama alitawala kipindi kile na sasa umemruhusu ameingia ndani ya moyo wako na unaanza kuishi pamoja naye. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kutawala ya kwamba kila kitu kitapiga goti chini yake, kila kitu kitamtii, bado kinayo haki ya kutii machoni petu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viwango vya imani ambavyo huwa nikijaribu kumtafakari Yesu na bado naendelea kuniumiza, nasema da, ni lini Bwana atatupa neema hiyo? Unapowatafakari watu kama kina Joshua ambao walioelewa wao ni akina nani hapa duniani, ya kwamba mbingu zafaa kutii chini ya baba yao na baba yao yuko ndani yake, yeye ni kuhani wa agano la kale. Na Mungu kipindi kile alikuwa anakaa ndani ya mtu mmoja mmoja tu anayejifunua kwake, nyewe wengine wote mtakuwa mnatii chini yake, tofauti na agano jipya ambapo wewe uliyeko hapo una uwezo wa kufanya chochote as long as umempokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walipojitambua akina Joshua, na Mungu mwenyewe akamtuma vitani, akawa anafanya hii kazi, anajua hii vita ni ya Mungu, sio ya kwangu. Anajua aliyenituma kuifanya kazi hii ndiyo mwenye ulimwengu huu, ndiyo mwenye watu hao. Kwa hasira na ghadhabu akiwa akiendelea, unajua ile umekaa una upako, una ubeli, unasikia upako, unatamani mbingu zifunguke sasa hivi, angalau Yesu anyoshe kidole tu waweze kukuona we Yesu naye kuhubiri ni nani, waweze kukufahamu. Sasa katikati ya ule upako wa namna hile ambao Joshua alikuwa nao, akaona jua linakuja kwa hasira, akaniambia wewe sikiliza, nisikilize sasa hivi, hebu kaa huko huko, kaa hapo hapo, ninayemsema ndiye baba yako na mimi ni mwanaye, nina haki na mamlaka, mimi ni mtoto wa baba. Jua lilisikiliza pale pale, kwa sababu lilisikia sauti inayozungumza ni sauti ya mwana mwenye mamlaka ya baba, na baba ndiye mmiliki wa jua. Jua, Biblia inatuambia lilisimama pale pale mpaka alipomaliza kazi ya baba yake, akaniambia endelea. Kiwango cha imani cha kujitambua mimi ni nani mbele za baba. Huyu Yesu tunaye msherekea, tukiweza kuwa na imani ya kumjua kwamba we have got Jesus ambaye bado yeye anaendelea kutawala, yani mbingu bado zinatii chini yake, ardhi bado inaendelea kutawala kutii chini yake, chochote bado kinaendelea kutii chini ya huyu Yesu Kristo. Raba zaiga raigata. Oh, raba zaiga raba zaiga. Tukiweza kujitambua kwa jicho hilo, Yesu atusaidie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na hii yote italetwa na mahusiano yako na Mungu.
Ukimjenga mahusiano mema katikati yako na Mungu, ukampa Yesu maisha yako na ukamuishi Yesu, kuna vitu vingine vya ajabu sana ambavyo utavifanya. Inawezekana visitokee leo, kesho au kesho kutwa, ila Bwana anaangalia moyo. Ataangalia the more unavyoendelea kuishi naye kwa imani, unavyoendelea kuishi naye kwa imani. Wala usikate tamaa. Kuna watu wana approach sasa at the end of the year wakiwa wanaanza kuvunjika mioyo kwa sababu walijiwekea malengo fulani na yale malengo hayajatimia. Sikiliza, sisi tunaweka malengo lakini na Bwana na malengo yake. It's not the end of time, it's just the end of year 2023. Huu ni mwisho tu wa kalenda wa mwaka wa 2023. Lakini Bwana bado yuko na wewe. La kumshukuru sana Mungu, cha kwanza ni kwa sababu bado Yesu yuko hai ndani yako. Hilo tu. Kama Yesu umenisaidia ndani ya mwaka huu, nimeendelea kuwa na wewe, sijakuacha. Oh. Hicho ndo cha kwanza kabisa, kwa sababu haya yote ninaamini yako ndani yako. Inawezekana wakati wako bado hujafika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukiangalia Zaburi sura ya kwanza inakwambia anayezaa kwa wakati wake, mti unaozaa kwa wakati wake. Sasa wakati wetu, wakati mwingine tunatamani sisi, lakini wa Bwana bado hujafika. Kwani hamna mabinti wanapata mimba wakiwa form 3, form 4 na wanatamani kupata mimba wazae, ila wazazi hawafurahi. Kuna mwingine hataki hata kuendelea na shule, anatamani tu nipate ujauzito mimi nizae niachane na haya mambo ya shule. Kwake yeye anatamani iwe hivi, na anapata ujauzito na anazaa. Sasa wewe mzazi utafurahi, utaenda kusherekea na kila kitu kwa sababu mtoto wako alikuwa anakuwa kwanza darasani, wa pili, wa tatu, lakini amepata ujauzito. Kama mzazi utafurahi? Je, mtoto kafurahi, kapata mimba imepatikana, lakini wewe mzazi utafurahi? Je, mtoto huyo huyo kama angeenda mpaka chuo kikuu akamaliza, akaolewa, akapata kijana, akaolewa vizuri, halafu baada ya siku chache anapata ujauzito, mzazi utafurahi? Utahuzunika? Wakati huo utafurahi, lakini huku kabla umehuzunika. Mtoto ni yule yule, kwa nini huku huzunika huyu furahi na mimba si hiyo hiyo? Ni kwa sababu hiki kimekuja katika majira yake, hiki kimekuja nje ya majira yake. Kabla ya majira yake kimezaliwa. Kuzaliwa kimezaliwa ndio, lakini nje ni kabla ya majira. Hiki kimekuja kimezaliwa ndani ya majira. Kwa hiyo hiki kinaleta furaha kuliko hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukalipokea kwa sababu limekuja, utafanyaje? Lakini kiukweli ndani ya moyo alikupi furaha. Vivyo hivyo Mungu wetu, kuna mengine ambayo sisi tunayatamani wakati fulani, lakini Bwana bado anajua majira na nyakati hazijafika. Kwa hiyo wala isikupe shida. La kumshukuru Mungu la kwanza ni Yesu bado uko hai ndani yako, na sasa inaendelea kusherehekea Christmas ya kwako hii tena. Kuna jambo jipya na mimi natamani lizaliwe pia ndani yako. Tunaianza tena safari ya 2024. As long as Yesu kwa neema bado uko ndani yangu, kila kitu, wewe ni kila kitu. As long as kwa neema bado umeendelea kunilinda, umeendelea kukaa ndani yangu kwa neema na rehema. Kama ingekuwa kwa haki usingeendelea kuwemo, lakini kwa neema na rehema bado umeendelea kuwemo. Hilo ndio jambo la kwanza. Mtu wa Mungu nakusihi, wala usivunjike moyo, na kama hujampa Yesu maisha, mpe Yesu maisha. Hilo jambo la msingi sana ambalo Yesu analitaka, ili awe na mahusiano na wewe ya kiagano, yani mahusiano mazuri ambayo shetani akija kusema hii miungu ya kwenu, nakuja kusema huyu ni wa kwetu, wewe anaambia huyu ni wa kwenu kivipi? Huyu mtu alishaniamini mimi na amenipa moyo wake, amenikiri mimi. Wewe unasema hii mizimu, sisi tunaendelea kumzuia kwa sababu ni wa kwetu. Huyu alivyosikia habari zangu aliniamini na akanipa maisha yake. Angalia kwa mfano Warumi 10:10 wanasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Ukirudi mstari wa 9 hapo hapo inakwambia kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini kwa moyo kwanza ya kwamba kweli huyu ni Yesu, alafu ukamkiri kwa kinywa umepata wokovu. Then baada ya hapo unaanza kuishi lifestyle. Mimi naambiaga wokovu ni lifestyle. Sio tu kwenda nasema Bwana Yesu asifiwe ndio inayotambulisha wokovu wangu. Kwani nikisema hilo alafu mimi ni mzinzi? Mimi ni mwokovu. Wokovu ni lifestyle, wokovu ni maisha. Naweza niseme kila sehemu natangaza Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini maisha yanausema wokovu ndani yako.
Lakini la kwanza umwamini, la pili umkiri, la tatu umuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pasipo kumkiri na kumwamini si kwa matendo tu. Lazima umkiri, lazima umwamini na umkiri. Ndio anavyokuambia huku. Ukisoma Warumi, I mean Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Huyu Yesu, huyu Bwana, huyu ana utaratibu wake. Matendo ya Mitume sura ya 10, sura yote sasa. Kama unataka kaisome sura yote itakuwa ni njema. Ila mimi nitakusomea mistari miwili, tutakupa maelezo. Wengi tunamfahamu huyu Kornelio. Biblia inatuambia palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu alikuwa na sifa nne hivi. Alikuwa na sifa nne. Moja ni mtaua, Biblia inatuambia maana yake mtakatifu. Alikuwa ni mtakatifu, akijaribu kuishi maisha ya utakatifu, asimtende Mungu dhambi. Jaribu kujiepusha sana na dhambi kwa gharama yoyote ile. La pili, alikuwa ni mcha Mungu. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa ibada. Akisikia morning glory yupo, akisikia evening glory yupo, akisikia kanisani kuna usafi yupo, akisikia jumuiya kuna nini anaenda kufanya. Alikuwa ni mtu aliyejawa na ibada ndani ya moyo wake. Kwa kujivua nafasi yake ya cheo chake alichokuwa nacho, uwezo wa kifedha aliyokuwa nao, hakuona vikiwa vya thamani zaidi ya kumfanyia Mungu ibada. Pengine tukiendaga makanisani watu wanafagia, leo ni jumuiya ya nini inafanya kazi kanisani? Yeye analala kwa sababu anayo pesa. Anasema wako wengine ndani ya jumuiya ambao hawana uwezo wa kifedha, hacha wao ndo wakafagie. Yaani hela aliyokuwa nayo au cheo alichokuwa nacho sasa ni kikubwa kuliko kumfagilia Mungu kanisa. Wakati hiyo pesa ulionayo, nafasi ulionayo, ulioikalia hapo, Bwana ndiye aliyoikupa. Alafu nakwambia njoo unifagilie nyumbani mwangu. Unasema hivi, nafasi niliyokuwa ni kubwa kuliko uwezo wa uchafu ndani ya nyumba yako. Be careful my friend. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni mtakatifu. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa ibada. Inakwambia alikuwa ni mtaua. Lakini pia alikuwa ni mcha Mungu. Jambo la tatu inasema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Alikuwa ni mtoaji. Alikuwa ni mtu aliyekuwa anajua kwa nini anahitaji kumtolea Mungu. Alafu ukiangalia huyu mtu alikuwa hata sio Muisraeli. Kwa lugha ya leo alikuwa ni Mkristo, lakini alikuwa anatoa sadaka ndani ya nyumba ya Kristo. Kuna baadhi ya watu unajua hapa hapa. Hapa hapa mimi nimekutana nao Dar es Salaam hii, ambao sio wa Kristo. Kwa sababu ya kuabudu miungu mingi wanatoa sadaka hadi kwa Mungu wetu. Wanakuambia ise, sisi tuna Mungu anayefanyaga kazi, tuna Mungu wa afya, tuna Mungu wa nini, lakini angalau nimesikia habari za Mungu wenu huyu, ninamuhitaji pia na yeye anisaidie katika moja wapo. Naomba tafadhali nipelekee sadaka hii kanisani kwenu, kwa sababu ninamwamini huyo Mungu wenu anaweza akafanya moja mbili tatu. Can you imagine mtu wa namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Naona ichukua na unipeleka kuna unamwambia hii sadaka aliyoileta kwako, Bwana jifunue kwake. Nenda piga miungu yote ambayo bado anaendelea nayo, afu jifunue ya kwamba wewe ndiwe Mungu Jehova zaidi ya miungu yote. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huyo ndugu pia alikuwa ni mtoaji wa sadaka, lakini japo hakuwa Mkristo, sasa huyu alijaribu kuishi maisha ya Kikristo yote. Alikuwa akichukua Biblia anasoma huyo Mungu wa Kristo huwa anataka nini. Kwa hiyo akawa anajaribu kuishi maisha ya Mungu wa Kristo anataka nini. Alikuwa anamfanyia Mungu ibada sawa sawa na Mungu wa Kristo huwa anataka nini. Alikuwa anamtolea sadaka huyu huyu Mungu wa Kristo. Jambo la nne alikwambia, jambo la nne anasema na kumwomba Mungu daima. Alikuwa ni muombaji, alikuwa ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa watu tunapendaga sana kutumia hii. Kornelio Mungu alimkumbuka kwa sababu ya sadaka zake. Ndiyo, pamoja na sadaka haikuwa tu sadaka, lakini alikuwa ana tabia nyingine zinazoonekana hapa za Kornelio, na Biblia imeziweka wazi kabisa. Mtaua, mtakatifu. Sio tu unakuja kumtolea sadaka afu unaenda kwenye zinaa Bwana. Mtolee sadaka afu achana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu unamtolea Mungu sadaka afu si mtu wa ibada. Siku moja nimewahi kuhudhuria jumuiya moja, nikaenda kuhubiri kwenye jumuiya moja, nikafurahishwa na yule mama alikuwa ni katibu. Watu wakasema, unajua bana, sisi ni mbali kuweza kuja jumuiya, sasa la kufanya tupe namba ya simu, namba ya simu ya ili tuwe tunatuma sadaka, kwa sababu Sio lazima kuja. Yule mama alinifurahisha, ni Mkuria, alikuwa na Kiswahili cha Kikuria. Akasema, sikiliza, unadhani Mungu ana njaa, anahitaji sadaka yako kuliko wewe? Bwana anahitaji roho yako uje umfanyie kwanza ibada hapa. Nikaona anazungumza kwa hasira, akasema, sikiliza, hata namba si wapi, makusudi kabisa, kwa sababu tunahitaji watu tuje tumfanyie Mungu ibada hapa. Njoo mfanyie ibada afu mtolee Bwana wako sadaka. Niona jumuiya ilinyamaza. Mwenyewe nikaogopa, nikawa nimekaa pale mbele nikasema, mama Bwana, na akanifundisha kitu kingine kipya. Bwana Yesu asifiwe. Issue tu si sadaka, lakini huyu Kornelio alikuwa pia ni mtu wa ibada, anahudhuria ibada. Bwana apewe sifa. Lakini huyu ndugu alikuwa si wa kutuambia sisi watumishi niombee niombee, no. Alikuwa anayatafuta maarifa alafu anaomba yeye mwenyewe. Sio kwamba ni shida kutuambia niombee, sio shida kumwendea kwa mchungaji naambia nisaidie kuniombea 1 2 3, hapana. Ila ndio maana wachungaji wanatufundisha kila siku nia na kusudi yao, akijaribu kupunguza hata mzigo wa sisi kwenda wote. Imagine kanisa tuko watu 1000 afu kila mmoja anamletea yote mchungaji, hataweza. Ila katika kutupa sisi maarifa, anajua ya kwamba hata na anakwambia kabisa nunua Biblia. Siku hizi makanisani kwetu tumejaza Biblia hapo, tumejaza vitabu vya tumwabudu Mungu. Hata manyumbani mwenu muwe mnaimba, muwe mnafanya ibada, mnasoma neno, ili muwe na maarifa ya kuweza kumfikia huyo Mungu hata mimi mchungaji nitakapokuwa mbali. Ndio maana ya wachungaji wanavyotufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kornelio alikuwa pia akimuomba huyo Mungu wa Waisraeli, ila haya matendo hayakumtosha kumwingiza mbinguni. Baada ya Mungu kubadilisha mfumo, akamleta Yesu Kristo hii siku ya Christmas. Akabadilisha mfumo wa kumfikia Mungu. Yeye mwenyewe anajua sasa, zamani mlikuwa mkinifikia kwa staili hii. Na huyu Kornelio tunamuona ni mtu aliyeishi, ukijaribu kusoma unaona ya kwamba ni mtu aliyeishi kuanzia mfumo wa Agano la Kale, akavuka kutoka Agano la Kale kuja Agano Jipya. Kwa hiyo alikuwa akiendelea kumwabudu Mungu kwa njia ya Agano la Kale. Hakuwa na taarifa ya kwamba Yesu Kristo ameshuka duniani na amekufa, amefufuka, ameenda mbinguni. Kwa hiyo Mungu amebadilisha mfumo, hatutamuomba kupitia, yani kwa mfano kuna mlango huu unaitwa mlango A na huu unaitwa mlango B. Mlango A sasa hivi umefungwa, tutakuwa tunatumia mlango B kuingia kule ndani. Na yeye akawa anaendelea kuomba akiwa anagonga odi pale ndani ya mlango A. Mungu akamuona huyu mtu anajaribu sana kufuata mambo yangu, ila kuna jambo ambalo alijui. Baada anaendelea kugonga mlango A, kumbe mlango A umeshazibwa. Kwa sasa hivi tumefungua mlango unaitwa mlango B. Kwa hiyo yeyote anayenihitaji mimi anahitaji kupita mlango B, kwa sababu huyu alikuwa akimwabudu Mungu toka Agano la Kale kwa utaratibu wa Agano la Kale. Baada ya Yesu kuja amebadilisha mfumo wa kuingia mbinguni, kwa hiyo ni lazima aingilie mlango B, na utaratibu wa kuingia mbinguni ni mlango B. Kwa hiyo sasa nenda, akamtuma Petro, nenda akamwambie huyu ndugu ya kwamba asiendelee kunitafuta na kugonga kupitia mlango A. Nimebadilisha mfumo kwa sasa, sipatikani, huwezi kuingia ndani ya hii nyumba kupitia mlango A, ya kufaa uje kuingia ndani ya hii nyumba kupitia mlango B. Kwa hiyo akajua utaratibu wa kumfikia Mungu kupitia mlango B, na Biblia inatuambia pale tu alipokuwa akiendelea kuambiwa habari za Yesu Kristo ya kwamba kwa sasa Mungu amebadilisha utaratibu na inafaa kumwabudu kupitia mlango B. Alipokuwa bado anaendelea kuambiwa tu habari za Yesu Kristo, upako ukamjaa, akamwambia sikiliza Petro, sikiliza kwanza, ishi hapo hapo, huyo Yesu unayemsema nasikia ameshanishukia mpaka sasa hivi, wewe utaratibu ukoje? Huyo akamwambia ni kubatizwa. Haya, je, hatuna maji hapa? Hebu nipige maji sasa hivi. Biblia inatuambia akabatizwa yeye na watu wa nyumbani mwake wote. No, kwanza hata kabla ya kubatizwa Biblia inatuambia ndiyo upako ukamshukia, akaanza kunena kwa lugha. Petro mwenyewe akashtuka. Yaani ilikuwa ni Mungu kumuonyesha kwamba mimi ninapokutuma usiangalie lolote. Mimi saizi si Mungu wa Waisraeli tu. Mimi ninavuka mpaka malango ya Waisraeli. Yeyote atakayeniamini mimi Yesu nitaingia ndani yake. Kwa hiyo upako uliomshukia yule yule kabla hata ya kubatizwa, Bwana alikuwa ameshaingia ndani ya Kornelio kwa imani. Alipomwamini, Roho wa Mungu akamshukia Kornelio, akaanza kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaona akashtuka, Bwana naye ananena kama sisi. Mimi ni nani? Kama Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe amemfikia, ambaye ndiye aliyenituma kazi hii. Mimi ni nani kuweza kufanya Yesu aliyoyatuma? Akamchapa maji pale pale, akambatiza. Baada ya kumbatiza akajua, kumbe sihitaji sasa kuingia ndani ya nyumba A kupitia mlango A, nahitaji kupitia mlango B.
Anza kumfuata Mungu kupitia mlango B. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si matendo yaliyo Mungu aliona huyu Kornelio anazeeka sasa hivi anakufa, lakini akifa nitamkosa, wakati anajitahidi sana kuishi sasa na neno langu, lakini bahati mbaya yuko kwenye mlango A na ajui mlango A nimeshauziba. Kwa hiyo lazima nimpe taarifa ili ajue utaratibu wa kuja mbinguni sasa hivi uko mlango B, ili anapokufa nisimkose huyo mtu, kwa sababu kwa habari ya utaratibu anajitahidi sana. Mungu anajua ya kwamba habari ya sadaka unatoa, habari ya ibada unaenda, lakini kuna baadhi ya vitu hujavitengeneza vizuri. Naye huyu Yesu anayezaliwa anataka awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, aingie ndani yako, akubadilishe katika roho na kweli, na sasa awe mtawala wako na uzao wako na vilivyo vya kwako, ili kuzimu isiendelee kutawala. Wewe ambaye bado mizimu ya kwenu bado endelea kutesa, wewe ambaye bado kuna vifungo fulani fulani ambavyo kweli bado vinayo haki, bado vinavyo uhalali, hebu mpokee Yesu. Mwambie leo Yesu ninakuamini, leo Yesu ninakukiri, leo Yesu njoo ndani yangu sasa, kwa sababu this Christmas nataka uje kwa namna ya tofauti ndani yangu, nianze maisha ya tofauti pamoja na wewe. Wewe uliyetawala enzi na enzi, ulifufua, uliponya. Kuna wengine wananisikiliza kwa kitandani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo aliyekuwa anaponya, nimekuambia sio kwamba amebadilika, aliponya kipindi kile, lakini utawala wa Yesu haukuishia yeye kupaa mbinguni, haukuishia mautini. Utawala wa Yesu unaishi mpaka leo. Jinsi alivyoponya kipindi kile, hata leo bado anaponya. Ndiye yule yule, ila anaangalia kiwango chako cha kumruhusu wewe kuingia ndani yako kama mponyaji, umempokea kwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kokote pale ulipo, yawezekana uko nyumbani, mwingine uko barabarani, uko wapi, unaweza ukafunika macho, unaweza ukawa uko macho hivi hivi, la kufanya unganisha moyo wako, madhabahu yako na madhabahu ya mbinguni. Nimekwambia moyo wako ndio madhabahu yako na Bwana ya kwanza. Na cha pili, madhabahu yako ndiyo simu yako. Unatumia simu yako ili kupiga simu, unaiwekea vocha. Andaa moyo wako kwa ajili ya hilo. Na wewe uliyeko kokote kule, wewe uandae moyo wako hata kama uko wapi kwa ajili ya Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kama nilivyo Kristo Yesu Bwana wangu. Ninajua kabisa ya kwamba mimi nimekuwa mhovu. Ninajua kabisa ya kwamba nimeishi maisha ya dhambi kwa miaka mingi sana. Hata kuna dhambi nyingine Kristo Yesu rabazaiga, nimekuwa siwezi kuzishinda. Baba, ni kweli mimi ni mlevi, lakini hii pombe sitaki. Ninatamani uweze kuniondolea. Kwa uwezo wangu nimejitahidi, nimeshindwa. Ni kweli mimi ni mvutaji wa sigara, na sigara kama ikiweza kuniondokea na hamu yake ikaondoka, Bwana nitakushukuru, ila kwa uwezo wangu kama mwanadamu siwezi. Mwambie, Yesu, ninakuomba unisamehe dhambi zangu, unirehemu, unisaidie sasa. Ninakuja kwako kama nilivyo, ninaubeba uovu wangu wote, dhambi zangu zote, makosa yangu yote, ninakuja nayo kwako. Mimi kama wewe, mimi siwezi, e Bwana. Ninaomba neema na rehema zako ndizo zinisaidie, e Bwana. Kwa neema na rehema, kwa njia ya haki mimi sifai wala sistahili mbele za macho yako, bali kwa mlango wa neema uliofungua Kristo Yesu ulipokuja duniani hapa, Bwana, nami naona lango likiwa limefunguka la Christmas. Ni neema iliyokuja juu yetu tulio waovu na wenye dhambi. Baba, lango hili lifunguke juu yangu pia, unisamehe dhambi zangu, uzifute dhambi zangu kwa damu yako Yesu Kristo. Unipokee niwe wako na wewe huwe wangu, e Bwana. Uingie ndani yangu kuanzia sasa kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Oh, raba zaiga raigata raba zaiga raba zaiga. Baba wa neema na Baba wa rehema, Mungu wetu na Baba yetu Kristo Yesu, wewe ulitawala enzi miaka kama 2000 iliyopita. Hata wakuu waliposikia habari zako kina Herode na wengine, Bwana, walitamani hata kukutana nawe,